Tetesi za uhamisho ligi kuu taifa la Kenya KPL ama ukipenda FKF Premier League, ikiwa tunaanza na taarifa kwamba mchezaji wa zamani au ukipenda striker wa St Anthony's Boys Kitale Stanley Waswa yupo mbioni kujiunga na Ulinzi Stars kuanzia msimu ujao. Murang'a Seal Samuel Semo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalengwa zaidi na AFC Leopards, ikiwa basi iwapo shughuli hii itakamilika atakuwa ni mchezaji wa AFC Leopards msimu ujao. Kenya Police wameamua kutafuta huduma za mshambuliaji kutoka taifa la Senegal Abdul Karim ambaye anasakatia au anatokea klabu moja kutoka taifa la India. Ni miongoni mwa mshambuliaji au washambuliaji ambao Kenya Police inazidi kutafuta huduma zake. Robert Matano amejiunga na Batoto ba Mungu Sofapaka kwa ajili ya kuwanoa msimu ujao, lakini duru za kuaminika ni kwamba huenda ametia mkataba wa miezi 3. Lucas Maina Kwaya Master pamoja na Emmanuel Osoro akitokea Nzoia Sugar. Lucas Maina akiwa na timu ya Ulinzi Stars msimu jana ni miongoni mwa wachezaji ambao Murang'a Seal inajaribu kutafuta huduma zake kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Geoffrey Onyango Lefta amejiunga na Kenya Police. Alphonse Omija akitokea klabu moja kule Oman amejiunga na Gor Mahia, mabingwa mwaka 2023-24 ligi kuu taifa la Kenya. Timothy Odeko amejiunga na timu ya Shabana kama kocha wa fitness. Cliff Nyakeya msimu jana akitumikia AFC Leopards amejiunga na klabu ya Shabana, ikiwa basi ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wakitumika zaidi kwa ajili ya tajriba yao kwenye safu ya ushambuliaji, ambaye ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji. Matthew Thigisi Momanyi, huyu ni mshambuliaji wa timu ya Shabana msimu jana akicheza na kuonyesha uwezo wake. Inadaiwa kwamba miongoni mwa vilabu tano zinazidi kutafuta huduma zake, huku Tusker ikiwa inaongoza zaidi kuhakikisha kwamba watakuwa kinasa huduma za Matthew Tigisi. Nahodha Justin Omwando Masai, baada ya kuwa na tetesi nyingi kwamba anajiunga na Bandari, ni rasmi kwamba ametia kandarasi na klabu ya Shabana Tore Bobe, basi kuhakikisha kwamba atakuwa akisalia ndani ya Gusii Stadium kwa faida ya timu ya Shabana msimu ujao. Enoch Mashaka atakuwa akiondoka Nairobi United na kujiunga na timu ya Talanta FC. Na mwisho kabisa, mlinda lango Wycliffe Oduora akitumikia timu ya Naivas na kuona 18 clean sheet ama ukipenda clean sheet 18 msimu jana ndani ya NSL, atakuwa akijiunga na Mathare United iwapo dili hiyo itakuwa ikiiva. Hizo ndizo tetesi za uhamisho kwenye ligi ya taifa letu la Kenya, FKF Premier League. Mimi ni Elijah Momanyi, ukiwa na mdanite kijana chipukizi.